Kama kuna mtu atamisi kuja hapa Arusha kusherekea mwaka mpya, acha hao walioko Kilimanjaro wote wanakuja, nimeshawalika, wa Manyara wanakuja, lasi wasaidie kabisa, waandike marasi wa mikoa hii jirani ya kwamba wananchi wao wote wakiwakosa kuanzia tarehe 27 waambie wako Arusha. Yaani kama kuna mtu anasema mbona huku watu siwaoni barabarani, watakuwa wako wapi? Tumewaachia tarehe hizo 24 mpaka 25 wanakula Krismasi na familia. 26 wanatoa zawadi kwa wazazi wao na nini na kwa viongozi wao wa kiroho. 27 wanaanza kusafiri. 28 mambo yanaanza wapi? Tunawapiga na chachi show, alafu tunaingia kwenye siku tatu back to back. Kwa hiyo kama kuna mtu hata kama ni mmeo humuoni kwenye hizo tarehe, jua tu kwamba yuko wapi? Yuko Arusha. Hata kama mkeo kaondoka bila kuaga, mimi nimemwombea tayari ruhusa, atakuwa yuko wapi? Na tunakuhakikishia mme wako atakuwa yuko salama, na mme wako atakuwa salama, mke wako, na tutawarudisha nyumbani. Watarudi nyumbani kuanzia tarehe 2. Arusha oye! Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 watu watarudi majumbani. Na akirudi nyumbani, hasa wakina baba, usimhojioji sana umetoka wapi. Nimekuombea tu ruhusa kwamba atakuwa yuko wapi. Na wewe mama, kama mbinu zako ni nyingi, karibu Arusha. Lakini pia ukirudi nyumbani, mmeo asikuulize maswali mengi, we chukua tu clip pray, mwambie mbona sijakuona hizi siku, wewe mwaka mpya umekula wapi? Unamwonyesha baba angalia. Kwa hiyo nimeshaomba ruhusa kwa watu wote. Tumekubali mbaki na familia kwenye mikoa yenu kwenye hizi tarehe. Lakini baada ya kuanzia tarehe 26 wakati unamaliza kugawa zawadi, na unaweza kugawa zawadi ukamwambia baba, unawezekana usinione hivi lakini na mimi na kamtoko kangu. Kwa hiyo 26 tunawakaribisha, 28 tunaanza maisha rasmi. Na hili ni likizo ndefu kidogo. Kwa hiyo niombe pia mje kidogo mko loaded, mje kidogo na uchumi vizuri. Watu wote mnaotoka kwenye mikoa mingine kuja kanda kaskazini, njooni mmejipanga vizuri, kwa sababu itakuwa jambo sio jema ukatikiwa mafuta katikati ya safari. Sifika mahali unakunywa bia moja masaa 4. Kila ukiona nyama mwenzako unaanza kumuongelesha ili ule, hapana. Yaani njoo huko umejipanga kula maisha.